Karibu Tuzo Online.
Uhali gani? Karibu sana. Ni imani yangu uko poa na umemaliza weekend kwa uzuri, ikiwa na dirisha dogo la usajili limekamilika kivo, lakini bado vilabu vimeendelea kutangaza sajili mbalimbali. Wamekwisha sajili, kwa hiyo hivi sasa kilichobaki ni kutangaza tu rasmi. Dirisha lenyewe limefungwa hapo jana. Sasa kama ulizani mnyama amemaliza usajili baada ya kumtangaza mchezaji Jean Baleke usiku hapo jana, basi utakuwa ulikuwa unakosea sana. Tuliona mnyama baada ya kumtangaza usiku, pia Dar es Salaam Young Africans wakamtangaza mchezaji Mamadou Doumbia, beki kitasa kwelikweli, ambaye alikuwa anashiriki michuano ya CHAN kule akiwa na timu yake ya taifa ya Mali. Ni nahodha huyo wa timu ya taifa ya Mali, lakini ameamua kujiunga na Dar es Salaam Young Africans. Sasa wakati Yanga pia wakimtangaza Metacha Mnata, mnyama hii leo ametangaza mashine nyingine ambayo wamemalizana usajili na kuwa mchezaji wao halali kabisa kwa matumizi ya mechi mbalimbali kwenye michuano mbalimbali ya ligi, mashindano ya kimataifa, lakini pia kombe la FA ambalo mnyama yupo kwenye hatua sasa, amepita kwenye hatua zile za awali, sasa anaenda kwenye hatua hizi za mbele. Walianza kwa kusema leo saa 8 mchana kupitia Simba tutafunga usajili kwa kumtangaza mchezaji wa mwisho. Uko tayari? Kaa karibu na Simba App. Sasa rasmi mchezaji huyo ametambulishwa. Ni nani? Tupo hapa kwa ajili ya kukupa kile ambacho kimejiri kwa upande huo wa klabu ya Simba. Na nukuu taarifa ya klabu ya Simba ambayo imetoka rasmi kabisa ikimtambulisha mchezaji wao. Uongozi wa klabu ya Simba umefikia makubaliano ya kumsajili Mohamed Musa kutoka Malindi ya Zanzibar. Musa ambaye mbali na kucheza kama mshambuliaji pia anamudu kucheza kama kiungo wa nafasi zote za pembeni, amesaini mkataba wa miaka 3 kuitumikia klabu yetu. Miongoni mwa sifa ambazo zimetufanya kuvutiwa na kumsajili mchezaji huyo ni kipaji chake halisi cha mpira pamoja na umri wake wa miaka 22. Bado kinda mdogo kweli kweli, na mnyama akaona huyu anamfaa kwa matumizi. Ingawa anatokea visiwani Zanzibar, hii haitakuwa mara ya kwanza kushiriki ligi kuu ya NBC kwa sababu amewahi kuzitumikia timu za Gwambina FC pamoja na Mbeya City. Usajili wa Musa unakuwa ni wa 4 katika dirisha hili dogo la usajili kwa Simba baada ya Saido Ntibazonkiza, Ahmed Ismail Sawadogo pamoja na Jean Baleke. Na rasmi Simba wametangaza kwamba huyu ndiye mchezaji anayefunga usajili wa dirisha dogo. Ingizo la wachezaji wa 4 kwenye kikosi cha mnyama, eneo la kiungo, eneo la ushambuliaji na eneo la ukabaji. Kote huko wamefanya maigizo ambayo wao wanaona yanafaa yatawasaidia kwenye michuano mbalimbali. Unaupa asilimia ngapi usajili huu wa mnyama wa mwisho kabisa? Tuandikie maoni yako kwenye comment. Kama bado huja subscribe, fanya hivyo sasa na uendelee kuwa nasi, tupo kwa ajili ya kukupa kile ambacho unastahili.